Naita Mwalimu Joyce Matthew Kadahia.
Jina naitwa Dainesi Silanda na jeshi natokea pande za Kwalakwacha.
Unaitwa Priska Patroba.
Yaani nafurahi sana, yaani sikutegemea kama nitashinda gesi. Nilikuwa kwenye mashindano ya kukimbia na magunia. Kwa hiyo nikawa mshindi wa tatu.
Ulitarajia utashinda kipindi unajiandaa kuingia kwenye mashindano au ilitokea tu?
Yaani sikutarajia kabisa, yaani ni Mungu tu. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana yani. Nilikuja tu kufanya mazoezi ile asubuhi basi. Lakini baada ya kusema wanatangaziwa watu wanaoshiriki kwenye michezo, nikajiunga, nikakimbia na magunia. Nikashangaa nimekuwa mshindi. Kwa hiyo ni yani uwezo wa Mungu tu kwa kweli. Mimi mwenyewe hata sikutarajia.
Ikitokea mechi yoyote wakihitaji washindani unaweza ukatokea kwenda kushindana?
Yaani nitaenda mbio. Yaani nitaenda kushindana mchezo wowote. Na
Sawa, una lipi la kuwaeleza au kuwaambia watazamaji ambao wanakufuatilia?
mimi nawaambia hivi, watazamaji wawe wana uthubutu. Yaani usiogope mchezo wowote, hata kama kuruka na kamba, si kuruka, mchezo wowote uthubutu. Mimi mwenyewe nilithubutu ndio maana nikashinda.
Kitu ambacho kilinimotivate mimi kushiriki katika haya mashindano ni kwamba nilitamani tu kuona kwamba je, na mimi nikithubutu nitaweza? Lakini Mungu si Asumani, katika kuthubutu kwangu hatimaye nikashinda kuwa mshindi wa kwanza wa watu ambao walikimbia na mayai kupitia kijiko kikiwa mdomoni. Kwa hiyo nafurahi sana.
Ya kwanza namshukuru sana Mungu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na wala sijawahi kwenda kukifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ushindani huu, na wala sikutarajia kama kweli naweza nikachukua gesi, kwa sababu kwa mashindano ambayo mimi sijawahi kuyafanya, mashindano ambayo sijawahi kuyafanya, nimekimbia na gunia. Mungu si Asumani, nimefanikisha, nimepewa mtungi wa gesi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Naendelea kumshukuru Mungu.
Unatamani sasa pengine yani kwa upande wako wewe kama wewe ukiwa mshindi, unawahamasisha vipi wenzako ili na wenyewe ili siku nyingine kija kutokea labda kuna ushindani kama huu waweze kutokea?
Aya, mimi naendelea kuwasisitiza kwamba wanapoona mashindano kwamba wasikate tamaa wala siseme kwamba mimi nitaweza kweli. Kwa hiyo inabidi ukiona kama mashindano unatoka unaenda kujaribu, lakini Mungu mkubwa utashinda.